Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Ebana, inakuwaje? I hope uko poa na still unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. Ebana, kazi yetu kubwa ni kukuletea story mbalimbali za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Lakini this time tuko na story ambayo imemake sana headlines, of course utakuwa umeshakutana nayo ama haujawahi kukutana nayo, lakini tumeamua kukusanua kupitia Shafii TV this time. Ebana, BabaLevo na msanii Shilole ni moja kati ya wasanii ambao wana ukaribu mkubwa, by the way ni kama washikaji hivi. Sasa kuna video clip ambayo ina trend sana mtandaoni ambayo inamuonesha Shilole wanazipiga ngumi kabisa na msanii BabaLevo Fundi Majumba. So watu wengi hawafahamu nini ambacho kinaendelea, lakini pia tukaona sio mbaya, bora tuweze kushare na wewe ili kama una maoni yoyote ambayo ungependa kuwashauri BabaLevo pamoja na mwanadada Shilole, ili uweze kudrop comment yako hapo chini baada ya kuicheki hii video. Na hii ni video reaction ambayo unaicheck live kupitia YouTube channel yetu ya Shafii TV. Ebana, ni kama sini fulani hivi ambazo zimepangiliwa, by the way ni video ambayo imeandaliwa, so hatujafahamu mpaka sasa ni kipindi ama ni wimbo wa BabaLevo au kuna wimbo mpya wa Shilole ambao unakuja, so hatufahamu, lakini kuna reaction ambazo sini ya kwanza kama ambavyo unaiona BabaLevo amesimama na ndinga yake na tayari ameshafika ShishiFood. So hiyo ni sini ya kwanza ambayo inamuonesha BabaLevo, lakini baada ya kufika ShishiFood anaanza kumuita Shilole, of course amuone, lakini of course utakuwa unaona Shilole kama vile anapakua chakula, kuna mteja ambaye anampelekea. Sasa hiyo ni sini ambayo inafuata baada ya msanii BabaLevo kupaki ndinga yake akiwa around na ShishiFood. Lakini sini ambayo inafuata kuna mshikaji anatoka mle ndani ShishiFood na akakutana na BabaLevo wakati anamuita sana Shilole, akamuulizia bana, wewe ni mhudumu wa ShishiFood? Na mshikaji akaitikia akasema, bana, nina shida na Shilole na design kama BabaLevo amemind hivi, anasema bana, mimi kila nikifika ShishiFood naona kama kuna manyanyaso nayapata, wakati msanii Shilole namwandikia ngoma nyingi, lakini mimi na Shilole ni washikaji, lakini inaonekana nikifika hapa ShishiFood kama vile napanguliwa. Lakini ule mshikaji akamshtua Shilole kwamba kuna mgeni wako ambaye ni BabaLevo. Bana, lakini kilichoendelea baada ya maongezi ni Shilole kumind BabaLevo kwamba bana, BabaLevo unazingua, mara tulienda tukarudi, mara hivi na vile. Of course kulikuwa na mvutano kati ya BabaLevo pamoja na Shilole baada ya kukutana wakati msanii BabaLevo anamsubiri Shilole. Lakini kilichoendelea kwenye hiyo sini kama ambavyo unacheki, mwanadada Shilole alimwagia chakula msanii BabaLevo, kwani baada ya kutoka pale ndani wakati anapakua chakula design kama anampelekea mteja kile chakula, alimwagia BabaLevo na BabaLevo akaanza kumaindi, bana Shilole, wewe ni mshikaji wangu, kwa nini unanimwagia chakula? So wakaanza kuzichapa. Kilichoendelea ni ngumi, of course utakuwa unaona BabaLevo amemkunja Shilole, lakini Shilole na yeye hakubali, anamkunja BabaLevo na mtiti ndipo ambapo ulianzia. Lakini mwisho wa hiyo klipu kuna hashtag ya sio poa, lakini wakati pia wanagombana BabaLevo pamoja na Shilole, kuna maneno ambayo walikuwa wanayaongea, lakini walikuwa pia wanaongea neno la sio poa. Ebana, mpaka sasa tujafahamu nini hatima ya hiyo video clip ambayo imetengenezwa na BabaLevo pamoja na Shilole. So ni ngoma ambayo inatarajia kuachiwa ambayo inaitwa Sio Poa, ama ni kipindi kipya ambacho kitakuwa kinarushwa live pale ShishiFood ambacho kinaitwa Sio Poa. Endelea kukaa nasi ili uweze kufahamu zaidi kuhusiana na Sio Poa ambayo inaendelea kutrend this time around kutoka kwa msanii BabaLevo pamoja na Shilole kutokea ShishiFood.
Kama hujasubscribe kupitia Shafii TV, basi do it right now. Hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza na una click pia alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Ebana, kama una maoni yoyote basi unaweza uka drop comment yako hapo chini, na usisahau pia kutufuatilia katika mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter.